Tupo na mmoja kati ya wasanii wa muziki wa gospel kutoka nchini Tanzania, anafahamika kama Joel Lwaga. Joel, mambo vipi?
Safi safi sasa.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo wanawake wanakutana nazo. Umekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuingia humu, umeweza kusikia. Hem, tuambie kwa kiasi gani unaweza ukaona wanawake wamepiga hatua katika nafasi moja ama nyingine, hasa wa nchi hii ya Tanzania?
Mengi yamesemwa pale ndani, tumesikia wanawake wamepata nafasi kubwa ya uongozi katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kwenye makampuni tofauti tofauti. Umesikia Sadio anasema wako 50-50. Kwa hiyo hilo nafikiri kwa sehemu moja au nyingine linaonyesha ni hatua kubwa ambayo wanawake wamepiga, lakini hata kiuchumi wamepiga hatua kubwa. Wanawake wengi sasa hivi ni wafanyabiashara wakubwa, wanawake wengi wanamiliki mali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri wanawake wamepiga hatua kubwa sana.
Kumekuwa kuna changamoto kwa wasanii wengi wa muziki wa gospel kuonekana wanashiriki katika nyimbo na wasanii wa Bongo Flava. Kwako wewe, don't you see kama inaweza ikakuaffect kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaona watumishi wengi wakishaona mwimbaji wa gospel anakuwa anaingia kule, kunakuwa kuna changamoto kidogo?
Mimi binafsi msimamo wangu ulikuwa wazi tangu siku nyingi. Mimi sioni tabu kushirikiana na msanii yoyote wa Bongo Flava ama wa secular. Issue tu ni kwamba tunashirikiana kwenye nini. Kwa hiyo msingi ni tunaimba nini. Kama unavyoona, huu ni wimbo kuhusiana na mwanamke, ni wimbo wa kumsifia mwanamke na kumtia moyo mwanamke anayejituma, mwanamke anayepambana kuhakikisha kwamba anasogea hatua moja nyingine. Kwa hiyo kwa wimbo huu unaomhusu mwanamke, huu wimbo hauna kaliba, hauna dini, hauna chochote, kwa sababu unahusisha wanawake ambao ndio nguzo ya jamii. Kwa hiyo shida yangu mimi sio naimba na nani, shida yangu ni tunaimba nini. Kwa hiyo kama unavyoona nimeshirikiana na wanamuziki ambao ni wa secular, but to me it's fine. Nafikiri hata watu wengine atakayekuwa na neno labda ni la kwake tu binafsi, ambao huwezi kumfurahisha kila mtu wakati mwingine. Kwanza niwapongeze sana wanawake, wamefanya mambo mengi sana makubwa na mazuri. Tumesikia humu zimetajwa vitu vingi ambavyo vimeorodheshwa vitu vingi ambavyo wanawake wamefanya. Nawapongeza sana kwa juhudi zao za kujikwamua kiuchumi. Wale wanawake ambao wengine wametelekezwa, wameachiwa watoto, lakini wameendelea kupambana kiuchumi kuhakikisha kwamba wanaendesha familia zao. Lakini wanawake waliojitokeza katika nyanja mbalimbali za kisiasa, big up sana kwao, na niwaombe wasikate tamaa na waendelee mbele ili kile kilichosema kwamba poverty na sura ya mwanamke kiweze kupotea kabisa.
Katika msanii ambaye Diamond Platnumz huwa anamkubali sana wa nyimbo za gospel, aliwahi kusema kwamba ni Nabii Rasta. Na nyimbo ambayo huwa anaikubali sana kwako ni nyimbo yako ya Sitabaki Kama Nilivyo.
Inawezekana ikawa moja ya sababu, lakini mimi najisikia vizuri tu kuona hata watu wanaofanya mziki mwingine, tena mtu kama Diamond aliyefanikiwa katika mziki wa secular, kama anaweza kuthamini kile ninachokifanya na akakipenda na akaweza hata kukiri hadharani na hata mwenyewe amewahi kuniambia, kwangu mimi najisikia vizuri na nitia moyo sana. Kwa hiyo kuwepo hapa kuna uwezekano huo mkubwa, lakini pia hata influence yangu, kwa sababu pia pamoja na kwamba nafanya mziki wa Injili, lakini umeinspire watu wengi, umegusa maisha ya watu wengi walio Wakristo na wasio Wakristo, watu wa dini zote. Kwa hiyo influence yangu pia inaweza kawa ni sababu ya mimi kuwepo katika project hii.
Labda tofauti na hii tutegemee labda kutakuwa na nyimbo ya kushirikiana kati ya nyinyi wawili, wewe na Diamond.
Kama nilivyosema mwanzo, anything can happen, inategemea tu tunaimba nini. Kwa hiyo kama tunachokiimba ni kama hiki cha kujenga zaidi, cha ku-inspire jamii, cha kutia moyo watu na kuwafanya watu wasonge mbele zaidi na wasikate tamaa, I'm ready for it.
Okay,
Msanii wa gospel unapokuwa unajichanganya na wasanii wa Bongo Flava, huoni kwamba kuna vitu kama unajipunguzia hivi?
Kitu gani labda nachojipunguzia? Nafikiri nimeshalijibu.
Okay, kuna wasanii wengi sasa hivi tunaona hata wataarabu, kuna Isha Mashauzi na Mzee Yusufu wameonekana kuimba nyimbo za gospel. Kwenu nyinyi inawapa picha gani kama wasanii wa gospel kuona kwamba muziki wenu unakuwa kwa kasi sana, ama inawapa picha gani mkiwa kama waimbaji?
Tunamshukuru Mungu, muziki wa gospel unakuwa sana, ubora umeongezeka, kwa excellence quality nazungumzia imeongezeka sana, lakini pia hata watu wanaofuatilia wameongezeka kwa sababu kumekuwa kuna userious zaidi, lakini pia jumbe zinazoimba zimekuwa zinawagusa watu wengi zaidi. Kwa hiyo kiukweli muziki wa gospel unakuwa kwa kasi sana na tunamwamini Mungu utazidi kukua zaidi.